Wananchi Young Africans na kile ambacho kilichopo. Tugeuke kwa upande wa Simba na kwenda katika international break wakiwa ni vinara wa ligi hiyo, alama 25, tofauti alama moja baina yao na Wananchi ambao wanashika nafasi ya pili. Huko mtaani ukiwasikia mashabiki wa Simba ni wanajitamba kwelikweli, kwa maana kocha Fadlu Davids anafanya kazi kubwa kukinua kikosi, wachezaji wana viwango vikubwa, na hapo Elie Mpanzu hajaingia katika kikosi ambacho kocha Fadlu Davids ambacho anakiongoza.
Wewe kiacha dharau.
Kwa upande wenu mnaona kwa maana mashabiki wa Simba mtaweza kushikilia bomba mpaka ligi itakapotamatika ama safari ya kuchukua ubingwa ni ngumu?
Kuna kila dalili ya kuweza kuchukua ubingwa msimu huu, kwa sababu ili uweze kuchukua ubingwa kunahitajika vitu viwili. Kitu cha kwanza ni wewe kushinda mechi zako, kitu ambacho Simba Sports Club ndivyo tunavyofanya. Lakini kitu cha pili ni kuombea mabaya wale wanaoshindana nao. Ukiangalia mwendelezo wa Yanga ambaye ndo mtani wetu kama tunavyochambua sasa hivi. Ukiangalia mwendelezo wa Azam hauko vizuri kiasi hicho. Kwa hiyo kama Simba tutakuwa makini kwenye kuzipigania pointi tatu katika mazingira yoyote. Wakati mwingine ucheze vizuri au usicheze vizuri, ili mradi uondoke na pointi tatu, tunao uwezo kabisa wa kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa mfano ukiangalia mechi na Mashujaa ni mechi ambayo mimi binafsi zile ndio dalili za bingwa. Yaani wakati mwingine dalili za bingwa zinajitokeza kwa njia ile kwamba unaona kabisa kwamba umeshapoteza pointi tatu, lakini from nowhere unajikuta mnafunga goli katika mazingira yote, mnakwenda mbele hatimaye kuweza kuchukua pointi tatu. Nikiangalia Simba yangu tokea ligi ilivyoanza kwenye mechi 10 ni kwamba tumeshinda mechi 7, tumeshinda mechi 8, tumefungwa mechi moja, tumetoa sare mechi moja. Hii ni rekodi ambayo ni nzuri. Kwa sababu gani? Ni rekodi ambayo unaona kabisa kwamba tumepoteza pointi 4, tumepoteza pointi 5 kwenye pointi 6. Kitu ambacho watani zetu wamepoteza pointi 6 kwenye mechi mbili. Kama tutakuwa na huu mwendelezo ambao kinachotakiwa ni kushinda mechi zetu, sioni timu yoyote ambayo inaweza ikaja mbele yetu sisi na hatimaye kuweza kutuzuia kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakubaliana sisi wote kwamba Simba inajengwa, lakini kujengwa kwa Simba kadri muda unavyoenda inaimarika. Leo hii ukimtaja mtu kama Jean Charles Ahoua ni kiungo ambaye kwa Tanzania hii saizi naweza nikasema kwamba ndo anaoshika namba 1 kwa kila kitu, kuanzia mechi alizocheza. Yaani rekodi inaonyesha hivyo.
Kasoro mabao tu haongozi. Akio kiungo.
Nadhani unielewe ninachokisema.
Nimejua. Na okay.
Unapomzungumzia Jean Charles Ahoua kwenye nafasi yake ya namba 10 kama kiungo kwenye ligi yetu ya Tanzania, ndio kiungo bora mpaka sasa hivi. Umenielewa? Kwenye timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC, kutokana na mabao aliyofunga na idadi ya magoli aliyotengeneza, nikimaanisha kwamba assist. Sawa. Hakuna kiungo yoyote ambaye amefanya hiyo kazi. Lakini sio huyo tu. Hebu angalia baadhi ya wachezaji wa Simba ambao leo hii wana viwango vizuri. Wakati kocha Fabri anachukua timu, first 11 yake unaona kabisa ulikuwa unamuona mtu kama Ngoma alikuwa haanzi. Lakini sasa hivi hebu jiulize, huwezi kupanga kikosi cha Simba pasipo kumweka Fabrice Ngoma. Unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba tayari kuna ushindani mkubwa wa ubora unaopatikana kwenye kikosi cha Simba. Leo hii mtu kama Mutale ndio alikuwa tunamtegemea alikuwa anaanza. Lakini Mutale unaweza kupanga kikosi cha Simba sasa hivi asianze na hakuna shida yoyote.
Yeah.
Unaweza kupanga kikosi cha Simba unamuona kabisa kwamba Diblo Fernandez anaweza kaanzia nje.
Mjata uko vizuri.
Anaweza kaanzia nje na bado ndani ya uwanja uwezo wa wachezaji wanaouonyesha ni mkubwa na ni vile vile kama Diblo.
Ndio.
Hii inakupa picha gani?
Namba 2.
Hii inakupa picha kwamba uwiano wa wachezaji wa Simba kwenye ubora hautofautiani kwa kiasi kikubwa. Unapokuwa na wachezaji ambao hawatofautiani ubora, maana yake ni kwamba unategemea kupata kila kilicho bora. Kwa mfano nitakupa tu mfano. Yupo wapi Aishi Manula saizi? Yuko wapi Ali?
Yuko national team.
Sawa, yuko namaanisha kwenye klabu ya Simba.
Okay.
Yuko wapi Al Salumu? Umenielewa? Mtu kama Ayubu, umenielewa? Yaani angalia idadi ya golikipa, lakini angalia alivyosimama Kamara. Umenielewa? Unamaanisha kwamba ushindani uliopo na ubora uliopo, hii inasababisha Simba tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini yote kwa yote, nichukue nafasi hii niombe wana Simba. Hiki ndio kipindi cha kuisupport timu. Hiki ndio kipindi cha kutorushiana maneno. Tuungane, tuisupport timu, Simba nguvu moja, tutapata ubingwa msimu huu.
Kwa hiyo Mjeta kwa maongezi yako uliyozungumza, kwa maana Joshua Mutale haanzi kwenye kikosi cha Simba na hakuna shida yoyote, ni kwa maana usajili wake umefeli.
Sijamaanisha kwamba usajili umefeli. Nimezungumzia uwezo wa wachezaji wa Simba kutoka mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine.
Kikosi kipana.
Kuna wakati mwingine Simba tulikuwa tunakosa hata wachezaji wawili au watatu, lakini ni pengo kabisa ndani ya uwanja. Lakini sasa hivi hilo swala halipo. Msimu uliomalizika huwezi kuipanga Simba bila Fabrice Ngoma namba 6.
Yeah.
Yaani hata mechi ya kirafiki Ilikuwa lazima Fabrice Ngoma acheze. Lakini sasa hebu jiulize, unaweza kupanga kikosi cha Simba mpaka unajiuliza Ngoma yupo, lakini sasa Ngoma ameshaingia. Umeelewa? Mtu kama Kagome yuko pale. Nani anayemjua Mzamiru Yassin? Mzamiru Yassin sasa hizi yuko wapi? Lakini yuko pale.
Wakina Kajefa.
Kwa hiyo in short ni kwamba tunacho kikosi kipana, kikosi ambacho kina ukubwa na ubora. Yaani shida sio kubwa, shida ubora. Kwani klabu gani sasa inaongoza kufunga magoli kwenye ligi kuu?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Klabu gani inaongoza ligi?
Simba Sports Club.
Sasa hapo utabisha nini?
Kwa hiyo Simba sasa hivi hamna mpinzani.
Yaani maana yake ni kwamba kwenye hizo mechi 10 sisi hatuna mpinzani kwa sababu tunaongoza kwa kila kitu.
Speaker, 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 speaker.
Movich ndio.
Yani kwa upana wa kikosi cha Simba sasa hivi hatuna, yani hata Shabalala asipokuwepo, kuna mtu anaitwa Valentine Naum, alafu
Ai.
Okay.
kuna Valentine Mashaka, alafu kuna Jean Charles Ahoua namba 10 bora kwa sasa hivi kwa Tanzania, mwenye magoli 5 na assist kama 4.
Bana, uzuri uzuri uzuri.
Mbaya zaidi tuna namba 8 bora ambaye anaitwa nani?
Sawa sawa.
Mavambo.
Hakuwepo wa Simba na Yanga.
Alafu tuna namba 6 bora ambayo kuna Charles, kuna mtu anaitwa Akajefa.
Bado aweso.
Kuna mtu anaitwa nani? Kagoma. Kuna mtu mwingine anaitwa Yasini. Yaani ndio Simba hiyo hiyo, kuna Awesu Awesu.
Aweso.
Hamza kaumia lakini pengo haipo. Alafu mbele tumesahau kuna mtu anaitwa Mashaka.
Ateba nani? Ateba. Ateba.
Bana,
Bado hata yaani Simba hii bwana.
umesikia?
Mukwala.
Simba hii haya.
Bana, speaker.
Juzi bwana Yanga aliingiza samani kidogo, speaker, samani kidogo.
Mchungaji umemkaba sana Movich.
Kidogo kidogo tu. Juzi Yanga aliingiza maforward wote. Yaani wote watano walicheza. Wote hakuna aliyebaki kwenye benchi.
Bwana, umesikia?
Wakapata goli hili.
Moja. Hao nawataja sasa hivi katika michezo ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga hawakuwepo hao, na mchezo wa tuliwafunga kwenye ligi bao 1, hao hawakuwepo wachezaji wao.
Tulikuwa tunajenga timu. Tulikuwa tunaijenga timu.
Yaani hao huwa ndo watu wapya mliowasajili, hawakuwepo tulivyokutana, au sio?
Tulikuwa tunaijenga timu.
Lakini hilo moja, mbili, uzuri Kipenga Xtra unakatiwa risiti yako. Yaani tunaomba risiti za leo hizi zitunzwe vizuri, kwa sababu hata ligi ilipoanza walizungumza hivi hivi, tuna vitoto vidogo vinakimbia na nini.
Risiti ipo inatunzwa.
Mechi ile ya 2-2 na Coast, kwa macho yangu namshuhudia mchungaji analia getini.
Sasa ndio hapo shida Movich anarudi nyuma tena. Sisi tunazungumzia sasa hivi, ya sasa hivi.
Ngoja basi twende taratibu. Sasa hivi mmerudi tena huko huko. Kwa hiyo mechi ile ya 2-2, mchungaji katika uwanja wa KMC yuko nje analia pale. Sio imekwaje? Kamala kipagani yule, sio imekuwa vile. Sasa hivi wanaongea kujimaliza na ni kawaida kwa hizi timu. Yaani sasa hivi upande wao sisi tumepoteza. Kwa sasa hivi hatujakubali kupoteza ubingwa, lakini mwana Yanga yote sasa hivi ni kama nani imeshuka kwamba tushapoteza mechi mbili, inabidi turudi.
Mmekubali. Wameingiwa unyonge.
Kuna unyonge ambao upo. Hao wanajimaliza. Sasa risiti zao tunazitunza. Tunaenda katika mechi ambazo zinakuja. Niwaambie tu, msimu utaisha, mfungaji bora atatoka katika klabu ya Yanga.
Nani huyo?
Msimu unaisha. Nani utamjua mwenyewe kama ni Dube, kama ni Mzize, kama ni Baleke.
Mpaka sasa Dube hana tabao.
Msimu unaisha. Sana mimi naomba ili risiti yangu itunzwe.
Ndio.
Msimu huu wa ligi kuu, kiungo bora atatoka pale Yanga.
Yupi?
Msimu huu timu ambayo itachukua ubingwa ni Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu beki bora kama tulivyobeba mwaka jana atatoka pale Baka. Tutachukua tuzo za hat-trick kama tulizofanya. Sisi waga tuongei sana. Tunaangalia wapi tumejikwaa, tufanye marekebisho twende.
Ndugu speaker.
Sawa, risiti ya kwa maana ya Movich inatunzwa msimu huu.
Sasa sema
Young Africans ni bingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia msimu huu mfungaji bora atatoka Yanga kama ilivyokuwa msimu jana. Kiungo bora MVP atatoka Yanga. Watu wa Simba na beki bora pia atatokea pale Young Africans.
na kipa bora.
Kwa upande wako unayetufuatilia hivi sasa, unakubaliana na haya? Kwa maana ukichekecha pale Singida Black Stars hauoni kitu, ukitazama pale kwa wekundu wa Msimbazi hauoni kitu, ukigusa kwa Azam hakuna kitu. Vipi kwa Tabora United? Vipi pia kwa klabu ya soka Fountain Gate? Tuambie kwa upande wako unaona nini kwa hiki ambacho kinazungumzwa hivi sasa na mashabiki wa kikosi cha Young Africans?
Na inawezekana kwa sababu mwaka jana tulifungwa na timu mbili.
Mwaka jana mfungwa na timu mbili.
Tulifungwa na Azam, tukafungwa na EF kama unakumbuka.
Jefu.
Okay.
Tukawa bingwa. Msimu huu tushafungwa mara mbili.
Mbili.
Tumefungwa tena na Azam, tumefungwa
Kwenye mechi 10 hizo.
Lakini msimu umefungwa mapema, msimu jana mlifungwa mwishoni.
na haijalishi. Yaani hapa ndo tushafungwa, tushaagana, tunaendelea na maisha mengine.
Lakini speaker.
Sawa, tutoke sasa huko kwa Simba na Yanga kwenye ligi, tuhamie kwa Taifa Stars. Si mnafahamu